Mwakilishi wa kina mama wa kaunti ya Kilifi Mama Mbeyu ajipata pabaya kwenye mtandao. Hii ni baada ya yeye kupakia picha yenye ujumbe wa kuwasaidia watoto waliokuwa wameshindwa kurudi shuleni kwa ukosefu wa karo. Mama huyo alipakia picha za watoto hao akisema ya kwamba ofisi yake imewafadhili watoto hao kurudi shuleni St Thomas Kilifi. Baadhi ya watu walionekana kufurahishwa na hatua aliyochukua mama huyo, huku wengine wakionekana kutoridhishwa, na baadhi yao walionekana kumkejeli mama huyo baada ya yeye kupachika picha hiyo. Hizi ni baadhi ya comments za watu waliokuwa wakifuatilia kurasa ama post za mama huyo. Tuanze na Rama Mlewa aliandika, sasa watoto na gari za kampeni ni wapi na wapi? Sasa watoto na gari za kampeni ni wapi na wapi? Rich Kombe aliandika, huyu woman rep wa Kwehu andagba chavu na mazachagenye kulingana nazo comments nizo nazo haha benwi kabisa. Claudia Dhahabu Kenga aliandika, what I know is that the girls are under full scholarship from the Kilifi County Dairy members, in which I am a member too. Fees were cleared yesterday. Hizi zingine I'm not buying. Aya, kuna jamaa anajiita kama Chico Rogers aliandika, aliweka t-shirt ambao iko na maandishi ya kwamba chavu na mazachagenye bangalala pungulu. Hiyo ni kama t-shirt ambayo ilikuwa imekuwa dedicated to mama. Pia Honorable Elliot Binzali aliandika, tushajua umewapeleka St Thomas, haya lala sasa. Pia kunaye Ben Mwafrika aliandika, utaanguka asubuhi sana mama, 10 years kama women rep umefanya nini? Ian Mumba aliandika, too late and I'm sure after August upite ama usipite hutawasomesha. Alvaro Becker aliandika, kwa nini usifanye miaka 10 yote mpaka sasa hii wakati wa kura ndio watu postia? Koni Mapenzi akaandika, Beka hundasoha vivi. La Matash Majina Mia akaandika, haha usaidizi wewe mama mbinafsi, twamjua hana lolote. Shangazi pili si wanunulie hata viatu hao watoto. Pia kunaye Bilal Hamis Shomari aliandika, maneno ni ya waja, keep moving mama. Emmanuel Baya aliandika, Mvurya amesaidia wengi Kwale na hajawahi waeka kwenye mabango, huu ni kujionyesha. Lawrence Baya akaandika, the most underperformer leader in Kilifi County, bye bye. Danson Maitha, hawa watoto sioni wakiendelea ya wanasiasa na yajua, lakini mbona hawakusaidiwa waka-apply elimu scholarship? Hussein Kenga akaandika, Mbeyu utatuhadaa tu wewe, hufai hata kidogo, nenda ukatulie kwa sasa wajifanya hapo ni watuziba macho, pole hiyo pazia imetoboka. Jumwa wa Mitsanze where akaandika, where have you been all along? You are doing it now because it's election time or it's out of goodwill. We elected you in 2017 since we had high hopes in you. The fact that you were from a humble background made us believe that you will deliver to the women and youth of the great county. But that has never been the case. Mulungu karicha atue, time will tell. Kuna mwingine anaitwa kama Tina Santa, kipindi chako kimeisha, nenda upumzike mama, pisha wenzako wafanye kazi.